Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika habari ambayo itakuwa inakujia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
VATCAN. Papa Francis amesema juhudi za kanisa kulinda watoto lazima zisipungue. Baba Mtakatifu Francisco anahimiza tume ya kipapa ya ulinzi wa watoto wadogo kuendelea kulisaidia kanisa kuwalinda watoto wadogo na watu wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuhakikisha hali ya kusikiliza na kuheshimu. Wakati tume ya kipapa ya ulinzi wa watoto ikiendelea na mkutano wake mkuu, Baba Mtakatifu Francisco alitumia fursa hiyo kuwaalika washiriki wake kuendelea kuimarisha juhudi za kanisa kuzuia unyanyasaji. Papa aliwashukuru wajumbe wa tume kwa ushuhuda wao binafsi na wa pamoja, na alikiri kwamba wengi wao wamejitolea maisha yao kuwatunza waathiriwa wa unyanyasaji. Aliita kazi yao wito wa ujasiri unaotoka moyoni mwa kanisa na kulisaidia kutakaswa na kukua. Tume ya kipapa, aliongeza, imepanua juhudi zake katika kipindi cha miaka 10 iliyopita ili kuitikia wito wake na kulifanya kanisa kuwa mahali salama zaidi kwa watoto wadogo na watu wazima walio hatarini. Papa Francis alikiri kwamba wale wanaofanya kazi katika uwanja wa ulinzi wanaweza kuvunjika moyo wanaposhuhudia kashfa ya unyanyasaji na mateso ya waathiriwa. Hata hivyo, alisema dhamira yetu lazima isipungue. Wakati kanisa linapotafuta kurejesha muundo wa maisha yaliyovunjika na kuponya maumivu ya waathiriwa, kazi yao, alisema, inalenga kulifanya kanisa kuwa daima na kila mahali, mahali ambapo kila mtu anaweza kujisikia yuko nyumbani na kila mtu anachukuliwa kuwa takatifu. Papa aliwataka washiriki wa tume ya ulinzi kupata msukumo kutoka kwa huruma ya Kristo na mfano wake wa kuguswa na majeraha ya ubinadamu. Sisi pia tumegundua hili, alisema. Hatuwezi kuwasaidia wengine kubeba mizigo yao isipokuwa sisi wenyewe tuwabebe, isipokuwa tuonyeshe ukarimu wa kweli na huruma. Papa aliendelea kusema kwamba ukaribu wa waathiriwa si dhana dhahania bali ni uhalisi halisi, anapojumlisha kusikiliza, kuingilia kati, kuzuia na kusaidia. Aliwahimiza washiriki wa tume na mamlaka zote za kanisa kutambua mateso yanayosababishwa na dhuluma na kusikiliza moja kwa moja sauti za waathiriwa. VATCAN.
Papa Francis ataongoza misa ya meza ya Bwana katika gereza la wanawake la Rebia siku ya Alhamisi Kuu. Jimbo la Kaya ya Papa lilitangaza Jumatano mahali pa kufanyia misa ya Papa ya meza ya Bwana siku ya Alhamisi Kuu, Machi 28. Papa Francis anatazamiwa kufanya ziara ya faragha katika gereza la wanawake la Roma la Rebia, ambapo ataongoza misa takatifu saa 10 jioni. Katika ziara yake, Papa atakutana na wafungwa wanawake na wafanyakazi wa kituo hicho. Misa ya meza ya Bwana inafungua Triduum ya Pasaka au siku tatu ambayo inaazimisha mateso, kifo na ufufuo wa Kristo na inaongoza kwenye maadhimisho ya Jumapili ya Pasaka. Wakati wa misa katika Coena Domini, msimamizi wa kawaida huosha miguu ya watu kadhaa, akimwiga Yesu aliyeosha miguu ya wanafunzi wake jioni kabla ya kifo chake. Papa Francis aliazimisha misa katika gereza la Rebia la Roma siku ya Alhamisi Kuu mwaka 2015. Sherehe ya mwaka huu itakuwa ya kibinafsi kwa asili na sio wazi kwa umma kwa ujumla.
VATCAN. Sherehe ya upandaji miti iliyotolewa kwa familia ya Ulmer katika bustani ya VATCAN. Kardinali Parolin akipanda mti katika bustani ya VATCAN kama heshima kwa familia ya Ulmer. Kardinali katibu wa jimbo Pietro Parolin akipanda mti kuadhimisha miaka 80 ya kuuawa kwa Joseph na Victoria Ulmer na watoto wao 7 ambao waliuawa na Wanazi mnamo mwaka 1944 kwa kutoa hifadhi kwa Wayahudi. Katibu wa jimbo la VATCAN Kardinali Pietro Parolin ameongoza sherehe za upandaji miti katika bustani ya VATCAN siku ya Jumatano ili kutoa heshima kwa familia ya kishujaa ya Ulmer. Sherehe hiyo ilifanyika hatua chache tu kutoka Lourdes Grotto, mahali pa sala kwa mapapa na mahujaji. Ni mti ule ule mtufaa ambao Joseph Ulmer alitaka kuupanda katika bustani ya nyumba yake huko Markowa, Poland, kabla ya wanajeshi wa Nazi kuvamia nyumba hiyo na kuwachinja yeye, mke wake Victoria na watoto wao 7. Wanazi walikuwa wameihukumu familia hiyo ambayo washiriki wake baadaye wangejulikana na kuheshimiwa baada ya muda kama Wasamaria wema wa Markowa, na hatia ya kuwapa kimbilio Wayahudi wanane waliokimbia mateso. Papa Francisco alitambua kifo chao cha imani mnamo Septemba 2023 huko akiwainua wanafamilia wote kwa heshima ya madhabahu.
Tayari mwaka wa 1995 kituo cha ukumbusho cha maangamizi ya ulimwengu ya Yad Vashem huko Jerusalem kilifafanua Joseph na Victoria kama wenye haki miongoni mwa mataifa. Sherehe hiyo katika bustani ya VATCAN ilifanyika miaka 80 baada ya dhabihu yao, huku Kardinali Parolin akiita hadithi ya kushtua. Wakati huo huo aliongeza, hadithi yao inatoa ishara ya upendo wa Kristo unaokwenda mbali na kutoa maisha ya mtu kwa ajili ya wengine, ambayo ilisababisha uamuzi wa kutekeleza vitendo vya ukumbusho ndani ya moyo wa VATCAN. Patriarki Pizzaballa: kusitisha mapigano Gaza kwa dharura zaidi kuliko hapo awali. Katika mahojiano mapya na VATCAN News, Patriarki wa Kilatini wa Yerusalemu anarudia ombi lake la kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza, akitoa wito wa pande zote mbili kufanya maafikiano. Kusitishwa kwa mapigano huko Gaza ni muhimu zaidi kuliko hapo awali. Hili ndilo ombi la hivi punde la amani lililozinduliwa na Kardinali Pierbattista Pizzaballa, Patriarki wa Kilatini wa Yerusalemu. Akiongea na Federico Piana wa VATCAN News, Patriarki Pizzaballa alisisitiza kwamba usitishaji wa mapigano unawezekana, kinachokosekana ni nia ya kufanya hivyo. Katika kipindi cha mahojiano, Patriarki pia aligusia hali tete ya Wakristo wa Gaza na jukumu ambalo kanisa linaweza kutekeleza katika mazungumzo ya amani. Patrick Pizzaballa amesema, hii si mara ya kwanza tunatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kukomesha mapigano yote huko Gaza. Tumekuwa tukifanya hivyo mfululizo tangu Oktoba pamoja na mamlaka nyingine nyingi za kidini, wa kwanza kati yao Baba Mtakatifu. Rufaa yetu ya hivi karibuni inakuja haswa kwa sababu tunawasiliana na watu wetu huko Gaza. Tunafahamu jinsi hali inavyozidi kuwa mbaya kila siku. Swali, kwa nini unadhani kusitisha mapigano Gaza kunawezekana?
Kwa habari na matukio zaidi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.